Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Tunaendelea na vikao vyetu vya Ramadhani, na kwa sasa tunafika kwenye kikao cha 21. Tungali kwenye masala ya itikafu. Tungali katika masala ya itikafu. Tumezungumzia kwamba vile itikafu inabidi mtu aifanyie masjid, mtu afanyie itikafu msikitini. Sasa imefikia wakati mtu anataka kubadili msikiti, au kabla ya hilo kwanza, ni upi msikiti bora wa kufanyia itikafu? La shaka msikiti bora zaidi ni Masjid al-Masjidul Haram, msikiti wenye upo Maka, ule msikiti wa Maka. Kisha al-Masjidun Nabawi, msikiti wa Madina, alafu al-Masjidul Aqsa, msikiti wa Palestina. Aywa, misikiti mitatu ndio misikiti bora ya kufanyia kwa itikafu. Kama mtu kitaka kufunga safari kwa kwenda kufanya itikafu kwenye msikiti wowote, nenda ukafanyia itikafu kwenye msikiti mmoja kati ya misikiti mitatu. Ama mtu kufunga safari unatoka Bujumbura unakwenda kufanyia itikafu Rumonge, la yajuzu, haijuzu. Mtu unafunga safari unakwenda kufanyia itikafu Gitega, unatoka Bujumbura, haijuzu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, isifungwi safari isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Almasjidul Haramu, msikiti wa Maka, wa masjidi hadha, na huu msikiti wa Mtume, wal Masjidul Aqsa, pamoja na Masjidi al-Aqsa. Hadithi sahihi amepokea Bukhari na Muslim. Kwa hiyo kama ni kufunga safari kinyume na hiyo misikiti mitatu, haijuzu kufunga safari. Ama mtu ameingia itikafu kwenye msikiti wowote ule, anataka kubadili msikiti, je, inajuzu ama haijuzu? Wanazuoni wanasema kwamba vile inajuzu. Inajuzu ikiwa msikiti wa pili upo karibu na haja zake yeye, shida zake yeye, inajuzu. Kadhalika itikafu ina nguzo zake, na hizi nguzo kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni, lakini zote zarejelea kule kule kwenye sharti tulizozitaja ambazo ni sharti za itikafu. Lakini kubwa tu zaidi eleweke kwamba nguzo katika nguzo za itikafu huwa al-lubthu fil masjid, ni kukaa msikitini. Kukaa msikitini. Ikiwa sasa mtu anataka kutoka msikitini, al-khuruj min al-masjid, mtu anatoka msikitini, yuko itikafu alafu anatoka nje ya msikiti, inakuwaje? Kutoka nje ya msikiti kuna hali tofauti. Hali ya kwanza, mtu anatoa baadhi ya viungo vyake. Mathalan, mtu yuko ndani ya msikiti lakini anatoa kichwa nje kutazama vyenye vipo nje. Au mtu yupo ndani ya msikiti kisha anatoa mguu nje ya msikiti. Hilo haliharibu itikafu, halina shaka yoyote, halina tatizo, itikafu bado ipo sahihi. Ikiwa mtu anatoka ye wote mzima bila udhuru yoyote, anatoka tu anaenda kutembea, au anaenda labda kununua kitu, au anatoka nje kwa ajili ya kupatana na mteja auzishe kitu fulani, hili bila shaka linaharibu itikafu.
Itikafu ya mtu huyo inakuwa imekufa. Na ikiwa mtu atatoka kwa hali ambayo imemlazimu, yani ni dharura, analazimika, labda afya imekataa, analazimika kwenda kwa mganga, labda mtoto kafukuzwa shuleni, hakuna wa kwenda kumsemea, analazimika yeye kutoka kwenda kumsemea, ni haja ambayo imelazimika. Au labda anatoka nje kwa kwenda kuoga, ili haliharibu itikafu ya mtu kwa makubaliano ya wanachuoni. Hili haliharibu itikafu ya mtu. Kwa hiyo ni hali tatu. Hali ya kwanza, mtu kutoa kiungo kimoja nje kama vile kichwa, hakuna ubaya. Hali ya pili, mtu kutoka yeye wote bila udhuru yoyote, hiyo inaharibu itikafu. Hali ya tatu, mtu kutoka kwa ajili ya udhuru ama haja fulani, hilo haliharibu itikafu. Haya, kadhalika kama vile mtu anatoka au kwa ajili ya kuwahi Ijumaa mapema, la basa, hivi vyote haviharibu itikafu. Haya, ikiwa mtu amejiwekea sharti, mimi naingia itikafu, lakini pakiwa jambo linalohitajika nitatoka, akajiwekea hiyo sharti, vipi? Analazimika kuitekeleza sharti yake ama hatoitekeleza? Hapo wanazuoni wamehtilafiana, na kauli ambayo inadhihirika kwamba ina nguvu, kama mtu wakati anaingia itikafu aliweka sharti kwamba pakiwa jambo la muhimu nitatoka, au pakiwa kilio nitakwenda kuzika, wanazuoni wamesema kwamba hapo inajuzu kwa sababu ya hiyo sharti alijiwekea, ikiwa ni mambo ambayo yanafaa. Na mitazamo ni mingi sana, kuna khilafu kubwa sana kati ya wanazuoni kunako nukta hiyo. Kisha kuna mtu mwingine anaweza akakwambia, pana siku nimetoka itikafu kwa ajili ya dharura, kumbe baada ya kumaliza muda wangu wa itikafu nataka nilipe ile siku ambayo nimetoka, ili hali na nafasi. Maadamu umetoka kwa ajili ya udhuru ya kisheria, udhuru inaeleweka, la baasa, hakuna tatizo lolote, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Hayo ndiyo ambayo tumependa kukumbushana kunako siku yetu hii ya leo. Allah akituafikisha, tutakuja kuzungumzia mambo ambayo yanayoharibu ya itikafu. Hadha billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.